Mdunguaji au sniper wa polisi aliokoa maisha kwa kumpiga risasi kijana aliyepanga kumuua Donald Trump na kumwangusha chini, uchunguzi unasema. Kulingana na ripoti ya mwakilishi wa Louisiana Clay Higgins, risasi ya mdunguaji huyo iliharibu bunduki ya Thomas Matthew Crooks na kuvuruga shabaha yake baada ya kufyatua risasi zake za kwanza kabisa huko Butler, Pennsylvania. Sekunde chache baadaye, sniper wa Secret Service alimuua Crooks. Ripoti hiyo inakuja wakati Secret Service inawahamishia baadhi ya walinzi wa Rais Joe Biden kwa Trump kwa muda, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Marekani. Trump pia atapewa ulinzi wa vioo vinavyozuia risasi ili kumwezesha kuendelea na mikutano yake ya hadhara ya nje. Rais huyo wa zamani hakuwa na ulinzi huo wakati wa mkutano wake wa Julai 13 huko Butler, wakati risasi ilipokaribia kumpiga kichwani. Ripoti ya Higgins ilisema opereta wa SWAT wa Butler alikuwa wa kwanza kumfyatulia risasi mhalifu huyo kutoka umbali wa yadi 100. Mbunge huyo alisema mdunguaji alielekea kwenye eneo la tishio akikimbilia kwenye nafasi ya wazi moja kwa moja kwenye mstari wa moto. Kisha kwa risasi moja alimfyatulia risasi Crooks na kupiga sehemu ya bunduki yake, ripoti hiyo imesema. Hii ilimwondoa mhalifu huyo kwa muda mfupi kutoka kwenye nafasi yake, lakini baada ya sekunde chache tu aliibuka tena kabla ya kupigwa risasi na sniper wa Secret Service na kuuawa pale pale. Crooks alimuua mmojawapo wa watu waliohudhuria na kuwajeruhi vibaya wengine wawili katika shambulio hilo. Viwango vya usalama kumzunguka rais huyo wa zamani vimeongezeka tangu wakati huo. Uhamisho wa mawakala wa Secret Service unatokana na vitisho dhidi ya Trump mwenye umri wa miaka 78 na umewezekana kutokana na kupunguzwa kwa ratiba ya safari za Rais Biden baada ya kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi, kwa mujibu wa ripoti ya The New York Times. Maafisa waliohamishwa walikuwa na jukumu la kusafiri na Biden au kwenda mbele yake ili kuweka mipango ya usalama kwenye tukio, chanzo kililiambia gazeti hilo. Kimberly Cheatle, mkurugenzi wa zamani wa Secret Service, alijiuzulu mnamo Julai 23 kufuatia kikao cha bunge la wawakilishi la Marekani kuhusu jaribio hilo la mauaji. Wanasiasa kwenye kamati ya uangalizi ya bunge walikosoa ukosefu wa taarifa katika majibu yake kwa maswali yao kuhusu mipango ya usalama na jinsi maafisa walivyozingatia ripoti za tabia ya kutiliwa shaka ya mpiga risasi kabla ya shambulio hilo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.